Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu namna ya kufanya na uweze kutengeneza upendo uliopotea katika familia. Kuna baadhi ya familia zimefanyiwa mfarakano. Unakuta ndugu huyu na ndugu huyu ni baba mmoja, lakini hawaelewani. Au unakuta ndugu fulani ni mtu mwenye fedha nyingi sana, alafu ndugu yake mwingine anapitia maisha ya dhiki na wala hawaelewani na wala hawasaidizani. Yaani familia haina umoja, imefanyiwa mfarakano, familia isiwe na maelewano na wala wasisaidizane. Yaani kila mtu akiwa na shida yake iwe ni yake, apambane mwenyewe yeye kama yeye. Likimfika huyu la kumfika, apambane yeye kama yeye, sio kusaidiwa na ndugu zake. Na mtu mwingine hata akikumbwa na maradhi asisaidike hata na ndugu, asaidike na watu baki, au asisaidike kabisa. Yaani familia imefanyiwa mfarakano, isiwe na maelewano, familia iwe na maugomvi. Unakuta mzazi amezaa watoto kadhaa katika familia yake, lakini ile familia wale watoto hawaelewani, hawana ushikamano katika shida wala katika maradhi wala katika furaha. Kitu kinakuwa kinawaumiza sana wazazi waliopo hai na waliotangulia mbele za haki. Kila mzazi anapenda kuona familia yake ikiwa na umoja. Je, unawezaje kutengeneza upendo katika familia ambayo tayari ilishakuwa imefanyiwa mfarakano? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Inapofika siku ya Jumatano, utatafuta karatasi nyeupe, utachukua miski ya unga na marashi ya warid, utachanganya pamoja na miski ya unga, na utachukua dawa inayofahamika kwa jina la nyahinga, utachanganya katika ile miski ya unga pamoja na dhafarani, utachanganya kwa pamoja. Baada ya kuchanganya na marashi ya waridi, utaandika tarasimu hii katika karatasi nyeupe. Wakati unaandika hii tarasimu, utakapokuwa umemaliza kuchora mchoro kama ulivyo duara, ukachora vizuri, kwa chini hapa utaandika majina ya wahusika wa familia ambao unahitaji familia hii ishikamane, ipendane katika dhiki, katika furaha, katika shida na maradhi, wasifarakane, na watu hawa wawe ni kitu kimoja. Yaani ukimchokoza mtu mmoja basi umechokoza familia nzima. Na hata katika familia kama kuna mmoja amenyanyuka kiuchumi, basi aweze kuwajali wengine, wao na mshikamano kwa ajili ya kunyanyuana katika haya maisha. Utaandika yale majina yote, utaandika jina la muhusika, utaandika na jina la mamake mzazi. Sawa eh? Baada ya kumaliza kuandika majina ya wahusika wa familia na kuimaliza tarasimu yako hii katika siku ya Atwardi katika muda wa saa 3 ya asubuhi, hakikisha unapokuwa unaandika michoro ya tarasimu hii utakuwa unasoma majina haya matukufu ya Mwenyezi Mungu mpaka utakapokuwa umemaliza. Ya Ghaliyu ya Adhim, ya Ghaliyu ya Adhim. Baada ya kumaliza, utachukua majani ya mti huu na gome la mti huu na mzizi wa mti huu unayefahamika kwa jina la mfumbili. Mti huu unatumika sana kwa watu wa Tanga kwa ajili ya kumfanyia limbwata, yani mwanamke au mume awe zezeta. Mti huu wa mfumbili na mzizi wake ukiweka katika kuku anayeatamia mpaka akatotoa watoto, ukaenda kuchukua ule mzizi, baada ya hapo na mti wake pamoja na majani yake ukatuanga, ukapata ule usembe. Ukimwekea mke au mume unahitaji kumfanyia limbwata, utakachomwambia atakuwa anasema ndio. Sitaki hapa leo utoke, ushinde hapa hapa ndani, atasema ndio, Awe mke awe mume. Sasa utachukua usembe utachanganya katika tarasimu yako, namaanisha usembe wa mti wa mfumbili ambaye kuanzia mzizi, gome lake pamoja na majani yake, ule usembe wake wa unga utatwanga, utachanganya katika tarasimu hii, utafunga, utatengeneza azma ambayo uliandika majina ya ndugu na mchoro wa tarasimu hii, kisha nenda kaweke katika ile nyumba ambayo mnaishi au nyumba ya mzee wako, aidha alikufa au yuko hai, kaitundike tu mlangoni au ifiche. Basi hakika nyumba hiyo itakuwa ni yenye mahaba makubwa sana, watu watapendana na watu watathaminiana. Haya ni maajabu ya mti wa mfumbili na tarasimu hii. Na mti huu wa mfumbili una mambo mengi sana, lakini nitakuja kuelezea kwa wasaa mwingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinijalia uzima na uhai. Kama unavyoona hapa Daktari Mussa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano, basi kwa Dr. Mussa zipo. Na kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, upo na mitihani katika biashara unayoifanya, unahitaji cheo kupitia kazi unayoifanya, unahitaji madaraka, Dr. Mussa na kila aina za dawa mbalimbali hapa, na dawa za mivuto ya mapenzi na dawa za maradhi mbalimbali. Na pia kama unahitaji pete ya bahati, pete yenye kuendana na ufalme wa nyota yako, uwe mtu wa mafanikio. Na pia kama unahitaji pete za majini, pete zilizofanyiwa kafara za wanyama mbalimbali za kukupa mvuto wa kupendwa kila kona ya dunia utakayopita. Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona pa Daktari Mussa navyomiliki mamilioni ya fedha? Je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho kwa tiba pamoja na dua? Unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.